Tumeelewana eh? Sasa lile jina lilikuwa linazuia hawa watu kufanya nini? Kunifanyia madhara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata walikuwa wanakuja na malengo kwamba leo tunaenda, leo ataona, lakini hakuna, kwa sababu jina lilikuwa inanifanya nini? Inanilinda kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuta kuna mambo unaweza kuwa unafanya, kwa hiyo unakuta hayaendelei, kumbe ni jina ambayo inakupitishia katika pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unasikia Mungu anasema, anaambia wakina wanaitwa, anaambia Musa na nani na Haruni wakiwa na dada yao kwamba angewepo nabii kati yenu ningejifunua kwake. Sasa mimi najiuliza swali, nabii vipi? Na Mungu ndiye anatoa ndiye anapatia watu unabii. Kumbe kuna roho mtu anazaliwa nayo, na ile roho ndiyo inatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeelewana? Kuna roho mtu anazaliwa nayo, na hiyo roho ndiyo inatiwa nini? Na hiyo roho ikitiwa nguvu, na ndio maana utafanya huduma vizuri. Ndio maana utatiwa ukafanya huduma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe angalia jina lako linamaanisha nini? Kile kinamaanisha kwa jina, alafu uangalie maisha yako, utakuta kile kinamaanisha na ndio hao maisha yako yako hivyo. Sababu mimi nilipokuta kwamba oh, mimi ni amiri, sasa nitafanyaje? Nikaanza kuomba. Unajua ni kama tu askari. Askari kama anajua kushika bunduki, hata akienda Tanzania bado anajua kushika bunduki. Hata akienda Amerika bado anajua kushika nini? Bunduki. Sasa mimi ilibidi nikae kwa maombi niambie Mungu, sasa mimi ninaitwa amiri. Nimefanya kazi hii yote nikiwa upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba unitumie kama chombo, huu amiri wangu nitumike nikiwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu amiri ni kiongozi, na unakuta huyu mtu ni mjeuri kama jina lake. Sasa mimi nilikuwa mjeuri kama jina langu. Kwa hiyo hata sikutaka kujua ni mkubwa ni mdogo. Sikutaka kujua ni serikali si serikali. Sasa utakuta kwa vile mimi nilikuwa mjeuri kama jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa nikiwa kila mahali, nikiona mahali, nikiona jina langu litaka kuniinua nianze kukaa kwamba mimi ni kiongozi, najua kulituliza. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikisikia roho inanisukuma, ninajiambia we, najua tu we ni amiri, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Ili nipeane uwezo kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa tunakuta hata ukiona mtu ameokoka akarudi nyuma, jiulize anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize anaitwa nani? Sasa ile jina ambayo anaitwa ndio unakuta ndio inasababisha mambo mengine, lakini lile jina unaweza ukabadilisha. Sasa ile lile jina unalibadilisha, uliweke upande wa Mungu, uambie Mungu. Sasa tuseme labda unaweza kuwa umeitwa jina mbaya, labda unaona nani anaona jina lake ni mbaya? Halo, jina lake ni mbaya, mwenye ambo ako na wasiwasi na jina lake. Mtu mmoja aniambie jina lake la ukoo, si la Kiingereza.
Msangi.
Eh? Msangi inamaanisha nini? Eh? Hujui? Bwana Yesu asifiwe. Hujui? Wacha nitoe mfano sasa. Naona mmekataa kusema majina. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitoe mfano.
Kwa hivyo tuko huku Taita Taveta, wacha nitumie ya Wataita. Kama uko Taita, kama Mtaita ako hapa nisamee. Bwana Yesu asifiwe. Useme leo mchungaji alikuwa tu kwa Wataita. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nikiwaambia Waluhya hamtaelewa sana, lakini nikitumia ya huku mtaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe ni Mtaita, umeitwa Mwachofi. Bwana Yesu asifiwe. Mwachofi ni ulevi, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni Mtaita, umeitwa Mwachofi. Sasa wewe ukija upande wa Mungu, unaambia Mungu kwamba mimi nimeitwa Mwachofi, kumaanishwa ni mlevi. Na hiyo ulevi wa kidunia naomba uniondolee. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulevi wa kidunia naomba uniondolee. Ule ulevi ninahitaji ni ulevi wa jina lako, ili nikisikia jina lako niwe na tamaa kila wakati naenda vile mtu anatamani pombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ni Mwachofi, sasa mimi ni ulevi. Sasa naomba jina langu ni Mwachofi, kwa hivyo nafanya kila kitu kulingana na jina langu. Sasa ninaomba ili jina ulitoe kwa pombe, uliweke kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Ili mahali popote ninakaa, ninatamani tu niwe na ulevi wa kusikia neno. Niwe na ulevi wa kusikia neno, niwe na ulevi wa kusikia neno. Nikisikia crusade niko hapo, nikisikia mafundisho niko hapo, nikisikia maombi niko hapo. Sasa niwe na ulevi wa neno la Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sababu hii ya ulevi ndio mbaya kabisa. Sasa mimi ni mlevi, nitaokokaje? Kuna maombi unafaa kuomba ili ubadilike kutoka kwa ulevi wa dunia uende kwa ulevi wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kama sisi nakuta mtu anaitwa Wafula. Wafula ni kwamba ni mvua. Bwana Yesu asifiwe. Wafula ni wale wazee ambao walikuwa wanaenda kuita mvua. Hiyo ndio ukoo ambao ulikuwa unaenda na ng'ombe mlimani, si huku hawakuwa. Wanaenda na ng'ombe mlimani, wakishachinja tu mvua inanyesha. Huko kwetu ule ukoo unaitwa Wafula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa kutoka kwa ule ukoo, ukisikia mtu anaitwa Wafula ni wale ambao walikuwa wanaenda kuita mvua na inanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta sasa kama wewe ni Wafula wa kuita mvua inyeshe, sasa inafaa ubadilishe huu Wafula uite nguvu za Mungu zishuke, sababu uko na uwezo wa kuita. Halo. Tumeelewana eh? Tunaelewana ama nimebaki peke yangu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kwa vile wewe ulikuwa ni Wafula, mtu wa kuita mvua. Sasa ukishaokoka unafaa uwe Wafula wa kuita Mungu ashuke, sababu uwezo wa kuita unao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo unajua ya kwamba wacha nivumilie nikiwa upande huu, wacha nivumilie nikiwa upande huu, wacha nivumilie nikiwa upande huu. Sasa wewe ukishatiwa ile tamaa ya kusikia neno la Mungu, unashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa Mwanzia. Sasa unashindwa, sasa mimi nimeitwa njiani. Sasa nitatoka njiani lini? Bwana Yesu asifiwe. Mwanzia ni njiani eh? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Alizaliwa njiani. Kwa hiyo huyu mtu bado ako njiani. Huyu mtu asipoingia kwa maombi, kujenga nyumba si rahisi. Sasa yeye ni wa barabara, atajenga nyumba kwa barabara? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio wengine wanasema mume wangu hajengi, mume wangu hajengi, mume wangu hajengi, lakini yeye ni wa kutengeneza barabara. Kwa hiyo yeye si wa kutengeneza nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ukijua mume wangu ni wa barabarani, unaomba ombi ambalo linafanania na barabara. Bwana Yesu asifiwe.
Unaomba Mungu kwa barabara kuna magari, kwa barabara kuna pikipiki, kwa barabara kuna baiskeli, kwa barabara kuna kitu fulani, kwa barabara kuna nani. Unaomba maombi kulingana na barabara, alafu unayapindua yale maombi unayaweka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu alisema mimi ndiye njia na ya ukweli, ama ni vipi? Si Yesu ndiyo njia? Na huyu mtu ameitwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu ameitwa nini? Njia. Kwa hiyo ameitwa njia na Yesu amesema yeye ndiyo njia. Sasa anaomba ombi la kushikana na ile neno la nani? La Mungu, na aombe usaidizi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kama sisi kwetu wale wanaita mvua tunaita wafula, kwa Wakamba wanaita wambua, kwa Wataita wanaita nani? Kila kabila iko na watu wa aina hiyo. Eh? Wale wa kwenda kuita mvua Wataita wanaitwa nani? We, Taita mjui, nitawafanyia research. Bwana Yesu asifiwe. Nitafanya research. Wale wa kuita, najua tu Mwachofi, wale ambao walikuwa wanatibu watu, wanaitwa maganga, mwabuganga, wale ambao walikuwa wanashughulika na uganga. Sasa unakuta umeita mtoto mwabuganga na yeye si mganga. Bwana Yesu asifiwe. Umeita mtoto Mwachofi alafu unagombana kwamba mtoto ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sababu ile jina usipoombea litafanya kazi kwa madhabahu za kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu lile jina liko na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Sara alikuwa anaitwa Sarai, kumaanisha tasa. Na Mungu alipomwambia kwamba utapata mtoto, kitu cha kwanza alianza, wewe jina lako ni Sarai, na kuanzia sasa wewe ni Sara na utapata mtoto. Ibrahimu akaambiwa jina lako ni Abraham, mtu wa mateso. Sasa nakuita Ibrahimu, baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa badala ukuwe baba wa mateso unakuwa baba huyu, badala kuwa tasa anakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni pale kama mbona Mungu alipomuita Ibrahimu, mbona alibadilisha jina? Sababu ile jina alizaliwa nayo lina nguvu. Sarai, mbona hakumwambia Sarai utapata mtoto? Ilibidi ambadilishe jina, sababu ile jina alizaliwa nalo liko na nguvu. Tukiangalia Sauli, ule ujeuri alikuwa nao wa kuua watumishi, lile jina alizaliwa nayo, ilibidi Mungu abadilishe amuite Paulo, sababu lile jina lilikuwa na nguvu, hangeweza kufanya huduma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saul, Paul. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Kiingereza ndio inakaribiana vizuri, Saul na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo alizaliwa na roho ya uuaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia, tukirudi nyuma kwa Biblia, Sauli alimuwinda sana Daudi ili amwangamize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo huyo Sauli alikuwa anataka kumwangamiza Daudi. Ndiyo hilo hilo jina la huyu Sauli alikuwa anaua watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ile jina ilikuwa la uuaji. Sasa ilibidi Mungu mwenyewe ashuke abadilishe lile jina lije upande wake, ili ule ujeuri da Sauli alikuwa naye akiwa huku, akiwa Paulo atakuwa na ujeuri huu akiwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa usipojua jina lako linamaanisha nini, unaweza kuwa unafanya vitu na vinafanana na jina. Mwingine anakasirika anasema nitabadilisha jina, hata ubadilishe.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitoe mfano. Rais wetu ni nani saa hii? Ruto. Ruto saa hii abadilishe jina ajiite Omondi. Bwana Yesu asifiwe. Na tamu yake ya uongozi haijaisha. Utasema si rais? Bwana Yesu asifiwe. Si bado ni rais? Na hata kama anaitwa Omondi bado ni Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe ukibadilisha jina bado miungu ya kwenu najua huyu ni wetu na anafaa kufanya kazi hii. Sasa ni wewe uombe maombi ya kufanya ile kazi ukiwa upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama utavumilia, unaambia Mungu, nipe hekima ya kuvumilia na unipe maarifa ya kupita katika hili jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe utakuwa ni Wafula wa kuita mvua ukiwa upande ule. Sasa unabadilika, unasema Mungu, wale walinipa jina, walinipatia uwezo wa kuita na kila kitu kinakuja. Naomba huu uwezo usiwache utumike huku. Naomba unisaidie huu uwezo utumike ukiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kuna wengine, Mungu anisaidie, unakuta kuna mwingine anaitwa Jumanne. Unajua sasa huyu na Jumanne. Hamjaisikia kuna watu wanaitwa Jumanne? Eh?
Ni mzee wa mtaa wa Mwakini.
Oh. We, usitaje mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta si hata wengine wanaitwa wakesho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kweli umeitwa wakesho, kuna kitu wewe umewahi ona kesho imefika? Nani amewahi ona kesho? We. Nani amewahi ona kesho imefika? Eh? Kukikucha tutaita tena kesho. Kukikucha tutaita tena tukikuja kutaitwa tena kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta kama ni mwanadada ameitwa wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwanadada ameitwa wa kesho, lazima tumsaidie kwa maombi. Anaweza kuwa labda ako kwa ndoa na ile ndoa inamtatiza kiasi kwamba hata anatamani kuiacha. Na sasa anatamani kuiacha sababu jina lake linamwambia hata kesho utapata mzuri kuliko huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Jina lake linamwambia kesho utapata mzuri kuliko huyu. Wacha huyu anakusumbua sumbua hapa. Kwa hiyo yeye atafanya vitu kulingana na nini? Na jina. Na ukiangalia wa kesho wengi hawana mume mmoja, waliolewa hapa wakatoka wakahesabu, kesho inamwambia kesho kuna mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kesho kuna mume mzuri. Wachana na huyu mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua unaweza kuwa unakaa, jina inakuongoza na wewe unaifuata tu, twende twende twende. Jina inakuongoza na wewe unaifuata, twende twende twende. Hamtafika. Lazima ujue mnaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Lazima ujue mnaenda wapi. Kama wewe umeitwa wa kesho, jua mimi maono yangu ni ya kesho kesho ambayo hakuna. Wacha nijiamulie cha kufaa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu wewe utakuwa tu kesho, kesho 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 yaani uko na matumaini kesho utapata, na kweli unapata. Tena unampata, oh, hata heri yule mwingine alikuwa anipigi, mbona ananipiga? Wacha tu nimwache tena, kesho nitapata mwingine. Unaacha tena, unaendelea kungojea kesho ingine. Ha, huyu tena akikuletea unasema hapana tena kesho, acha tena kesho ingine. Kesho ingine. Sasa utakuta kama unaitwa wa kesho, kutulia kwa ndoa lazima uwe muombezi sana. Sababu tayari jina inakuambia kesho utapata mume mzuri. Na umeamini. Bwana Yesu asifiwe.
Naongea peke yangu ama tuko wote? Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta yule wa kesho ambaye ameolewa kwa mume wa kwanza na akakaa mpaka wakazeeshana, muheshimu. Jina anaitwa wa kesho, alafu amekaa na mume mmoja mpaka wakazeeka, huyo mama muheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu alimtetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua jina kuna vitu ambavyo vinashikiliwa na vinavyoshikiliwa, usipoomba wewe utakuwa tu unaenda tu bora mradi, bora mradi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa Wafula ama Wambua, unakuta ya kwamba sasa hao watu ni jina moja, wanaita mvua inakuja. Kwa hivyo huyu mtu asipochunga kuwa na maendeleo si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye anaamini mimi hii nitaweza tu, nitafanya kazi itakuwa, sababu ile ya kuita iko. Bwana Yesu asifiwe. Anajua tu nikiita itakuwa. Kwa hata hii mimi mwezi ujao nitafanya. Mimi naenda kuchukua tu, nitaita itakuja. Sasa ile imani ya kuita inakuwa, alafu utakuwa hata hii ingine ukimaliza unajua kesho nitaita ingine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta na wengine wamepewa majina ya kwamba watafanya nini? Watakuwa wanatibu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa kutibu ndio unaita mwabuganga, hao ni wenye kutibu watu. Mkabuganga ni mke wa mganga, eh? Mkabuganga ni mke wa buganga. Na kuna maganga. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta kuna maganga na mwabuganga na mkabuganga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maganga ni mwenyewe, wabuganga ni ule wa mganga maganga. Bwana Yesu asifiwe. Na mkabuganga ni mke wa mganga.
Wa mganga, wa huyo mganga.
Eh?
Kwa mganga ni jina.
Sasa tunataka maana, tuko hapa kwa maana ya jina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa maana ya mkabuganga, si ni mke wa buganga? Eh.
Hilo ni jina la mwanamke anaitwa hivyo.
Sawa. Sasa nikikwambia mkabuganga.
Yaani mke wa yule.
Hebu sema na Kitaita mke wa mtumishi.
Anaitwaje?
Eh?
Mbona hiyo mkabuganga?
Sasa sema mke wa mtumishi kwa Kitaita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi kunaona kumbe kuna ka kitu pale hamjanielewa. Nimesema maganga ni ule ukoo ulikuwa ndio umeshikilia uganga. Mwabuganga ni kwamba ni mwa inamaanisha nini? We, Wataita mjui Kitaita?
Huwa hiyo jina wanaita hivyo mwa uganga kama mwachofi, mwa uganga.
Sasa kuna sababu hapo. Nataka nipate sababu. Sijui nitumie njia, Mungu atusaidie. Mungu anisaidie hapa. Nimetumia njia na nzuri. Sema mke wa mtumishi kwa Kitaita. We, kwa Taita sema mke wa mtumishi kwa Kitaita. Eh? Basi. Mka mtumishi. Mka buganga. Hiyo umenielewa sasa?
Tunatamka vizuri na unatupeleka kwa
Eh? Na mmoja mimi niko hapa, siko hapa nielewe peke yangu. Nataka tuelewe Wote.
wote.
Lakini hiyo mkabuganga kama ya aunti yangu alikuwa yeye alikuwa anaitwa Elizabeth Mkabuganga.
Eh. Yeah. Ehe.
Kwa majina yake.
Sasa unajua kwa nini Mkabuganga alipatikana? Alipatikana kwa sababu huyu mwanzo kule alikuwa ni mke wa mganga.
Hapo sasa sijui.
Tumeelewana?
Na kitambo wa mama wengi hawakuwa na majina. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo wa mama wengi hawakuwa na majina, kulikuwa tu na jina la ukoo. Ukishaolewa unapewa jina la yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Si hata sasa hivi ukifanya harusi unasema kitambulisho chako ibadilike, iliwekwe jina la nani? La Bwana. Ama mjui hilo? Si ndivyo? Na pale yule alikuwa anaitwa mkamganga, sababu jina alipoenda huku akakuwa na mganga, sasa akaitwa huyu ni mke wa mganga.
Kwa mganga.
Na kwa vile ako na uzao, sasa hao waliamka tu wakasema hata mimi mtoto wangu nitamwita Mkabuganga, jina la mamangu. Mkabuganga jina la mamangu. Huyu akafuata jina akaita jina la mamake, na huyu mwingine akaita jina la babake. Sasa yale majina yakaenda, haya yanaenda hivi na haya yanaenda hivi. Sasa mtu akitaka, hey, huyu ni mke wa mganga, hata akienda kwa mganga hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Mke wa uganga akienda kwa mganga kuna shida kweli?
Hakuna.
Maganga akienda kwa mganga kuna shida kweli?
Hakuna.
Mwabuganga akienda kwa mganga kuna shida?
Hakuna.
Sababu miungu inajua kwamba sisi ndio wenye tumeshikilia uganga. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna nyumba tulijenga Ukambani inaitwa Kanzonzweni. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Kanzonzweni, wewe sisi huko nashindwa Kanzonzweni ni nini?
Inaitwa Kathonzweni.
Yeah? Eh?
Kathonzweni.
Oh, sasa wewe ndio unatamka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi ulimi wetu ni mzito kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kila kitu kinawekwa na nini? Na sababu. Sasa kile ile imewekwa, kila mtu akisikia hiyo jina anajua hapo ni mahali pa nini? Pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akisikia anajua hapo ni pa maombi. Kwa hiyo mtu tuseme sasa, mtu unajua huko kwetu, huko kwetu majina kama hayo yalikuwa ni mageni. Mkabuganga, mganga. Unajua ukisema maganga, unajua kwanza mimi nikitoka wewe nashtuka. Kwani kuna mganga hapa karibu? Bwana Yesu asifiwe. Sababu ilikuwa wanafuatilia jina, na wewe umeitwa jina bila kujua jina lako linamaanisha nini, na wewe unafurahia. Sasa ile unajua unataka kulibadilisha bila kubadilisha miungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina lilikuwa likianzishwa, lazima watu wanatoa sadaka na watu wanakula, wanafanya sherehe. Wacha tutoke huko kwa jina, mtanielewa vizuri. Mtoto akizaliwa, Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho, wacha hii kipindi chetu, kuna tumechanganyikana, huyu ameokoka, huyu hajaokoka, huyu anaelewa neno, huyu hajaelewa neno. Tunafanya vitu ambavyo havishikamani, si ndivyo? Mimi nimeokoka napita hivi, wewe hujaokoka unapita hivi, wewe unaenda kwa mganga unapita hivi. Sasa tumechangamana. Kitambo ilikuwa mwanamke akiolewa anafungiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akishafungiwa ndani, akishatoka, kama mume anaitwa mganga, anaitwa mkabuganga, amekanya, na watu wanakula sherehe.
Amekanyaga.
Huku wanasemaje kutoa mwai? Si kuna walikuwa wanatoa, siku hizi hawatoi mwai.
Wanaweka mwai.
Hata saa hii kama wanatoa mwai ni uongo tu, wameshakutana kule. Kitambo walikuwa ndio analetwa, hawajawahi onana, ndio anafungiwa, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa akishatoka mwai, akishatoka nje anaitwa mkaa fulani, sababu yule mwenye amefanya nini? Amemuoa. Sasa utakuta saa ile anatolewa nje na sherehe na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kuvuta tu jina na kalamu,
Haifutiki.
itawezekana?
Haiendi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hao walirukaruka wakakuletea zawadi mkabuganga, mkabuganga. Wakarukaruka kitaita wakaleta zawadi mkabuganga, mkabuganga. Hizi zawadi zote mashahidi ni wangapi?
Ni wengi.
Wengi.
Ni wengi.
Na Biblia inasema kukiwa na mashahidi zaidi ya wawili, na hao watu wamekuita jina wakiwa zaidi ya wangapi?
Ya wawili. Ya wawili.
Hao utakuta sherehe, labda sherehe imejaa watu 10,000. Wote wanajua wewe ni mkabuganga.
Kila mtu ametoa zawadi, wakukupa sahani moja, wakukupa kijiko, wakukupa nini, wakukupa nini, umejaza kwa nyumba. Unasema sherehe yangu ilikuwa nzuri, nimepewa zawadi. Kama nani?
Kama mimi mkabani.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua tusijipaka pake mafuta oh, sasa unajua nimeokoka sasa. Sasa lazima uanze kwa shina.
Shina ni hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa watu wote wametoa sadaka, tunaenda kutoa mwai nje, tunaenda kutoa mwai nje, wanakuja, wanakutoa nje, wanakupa zawadi, unakula keki. Wewe umefuta na kalamu, hakuna keki. Hakuna mtu ametoa zawadi.
Zawadi ziko hapo.
Alafu nafikiria hiyo jina itafutika tu.
Hakuna.
Kuna watu wamekufa wakijua wewe ni mkamganga.
Hivyo hivyo.
Na wameenda na hiyo imani.